Ya mazoezi ya wanajeshi katika eneo la Lare Soro huko Samburu Mashariki sasa imekuwa ni dhiki kwa wenyeji baada ya madai kuzuka kwamba wanajeshi hao huacha vilipuzi hatari ambavyo huathiri wenyeji kwa kuwajeruhi vibaya. Wanailaumu KDF kwa kuzembea kukusanya zana zao baada ya mazoezi, kwani watoto na hata watu wazima hukumbana na zana hizo wanapokuwa malishoni na kujeruhiwa.
Gari nabo. Aya kajo taasa oleng, kejo duake lomon likiata amu kulo tung'anak kiyeutua mootu abaki aya.
Wanalalama kwamba tangu mwaka 1961 serikali haikuwahi kuwafidia kwa hasara walizosababishwa na vilipuzi hivyo.
Mama akiweka chai juu ya moto, kumbe bomu iko ndani ya mchanga, analipuka na hiyo sufuria yake ya chai.
Hakuna mtu aliwahi fidiwa. Watu wanakufa tu. Kuna wengi wamejeruhiwa ambaye wamekuwa hata mtu hawezi kutembea. Wakuja waokote zile bombs ambaye ziko kwa ground kwa sababu ni nyingi sana.
Na wakati wanafanya training wanawacha hiyo bomu hapo watoto, na hapo ndio pali ng'ombe zinapitia, mbuzi zinapitia, maji iko hapo watu wanakunywa. Sasa watoto hii wadogo wajui pia kama hizo vitu ni moto, na mara kwa mara watu wanakufia hapa kwa sababu ya hizo mabomu zinawachwa. Na hapa ni pahali hatari.